Mpenzi mtazamaji, namna unavyojua kulikuwa na show kubwa hapa jijini Nairobi ambaye msanii mkubwa duniani anayetokea Nigeria, hapa anamzungumzia Burna Boy, alikuwepo hapa jijini Nairobi akifanya show kubwa usiku wa kuamkia leo. Sasa kutokana na show hii kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa pale mtandaoni. Cha kwanza ni watu walikuwa labda wametarajia kwamba Burna Boy ataweza kufanya wimbo pamoja na Harmonize. Kumbuka Harmonize pamoja na Diamond pamoja na Burna Boy wako na wimbo wa pamoja. Sasa wengi kulingana na vile vishasha ama vitisho ama mbwembwe za Harmonize pale mtandaoni, siku moja tu kabla ya Burna Boy kuperform, Harmonize alikuwa ameshaandaa wengi wa mashabiki wake kwamba huenda ikatokea akafanya wimbo, akafanya show pamoja na msanii Burna Boy, lakini hilo halikutokea. Sasa za ndani zinasema kwamba maneja wake Burna Boy ambaye ni mamake Burna Boy alisema kwamba Burna Boy hataweza kufanya wimbo pamoja na Harmonize kwa sababu namna brandi ya labda Harmonize ilivyo kwa sasa. Kulingana na wao, brandi ya Harmonize haiko namna ilivyokuwa mwaka moja ama miaka mbili iliyopita. Lakini pia kama umekuwa ukifuatilia tukio hili ama show hii, kuna vijana wa Sauti Sol ambao waliweza kuingia kwenye show, kuingia kwenye stage na kufanya wimbo wa pamoja, kuperform pamoja na Burna Boy. Lakini Sauti Sol kuna mmoja ambaye ni Chimano hakuwa kwenye lile group. Sasa za ndani ama rumors zinasema kwamba pia mamake Burna Boy ambaye pia ni manager wake Burna Boy alisema kwamba Chimano hataweza kuperform pamoja na kina Sauti Sol wakiwa pale na Burna Boy, kwa sababu rumors zimekuwa zikisema kwamba labda Chimano ana zile tabia ambazo labda wanaume kamili hawafai kuwa nazo. Sijasema ni gani, lakini naamini kwamba utazidi kujijazia. Ni mwisho wa habari hizi, lakini usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata geni basi tutakuwa tukikuletea. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Jina langu ni Ken